Pita haraka huko. Anauliza iko nini? Anaangalia kando huko.
Hii inaonyesha kubwa.
Onyesha mkuu. Sasa mpaka usongeze.
Kwa majina naitwa Patrick Kidali, na kumekuwa na shida ya stima hapa. Transformer imekuwa na moto, imewaka moto, na ni kitu imekuwa kwa muda, kwa sababu wakati stima inapotea itafuta watu wa emergency hawafiki kwa haraka. Kwa hivyo leo moto imewaka kwa mawaya na ikakuwa imezidi sana. Tumekaa karibu wanawa, tunawapigia simu hawakuji, na mchana wote stima imekuwa ikipotea ikirudi, inapotea ikirudi, na tumekuwa tukicomplain ya kwamba hii transformer iko na shida na hawatusikizi. Kwa hivyo wameathiri biashara yetu hapa, kwa sababu kulikuwa na wateja walikuwa wameweka magari hapo karibu, wengine wakatoa magari yao wakakimbia wakatoroka, wakifikiria waya zitalipuka zichome magari zao. Kwa hivyo imetuadhiri kidogo kwa biashara. Alafu pia tunawahimiza watu wa Kenya Power watuletee transformer mzuri hapa, kwa sababu inapotea kila siku, stima inapotea hapa, unapata inamaliza masaa moja tena inapotea, ama hatujui kama ni overload ndio iko nayo. Kwa hivyo tunasisitiza wakurugenzi wa Kenya Power Mbale watusaidie.
Na tunaona kwamba hata tumekuwa tukitumia generator kwa sababu tumekuwa na shida ya Kenya Power mara nyingi zaidi, na tunaona kama jambo hili likiendelea, sisi biashara yetu kama wana hoteli itaendelea kuleta hasara kubwa, sababu tunajua tunanunua mafuta mara nyingi ya kuwekwa generator mchana kutwa, usiku pia stima inapotea na unapata hiyo matatizo mengi na inaathiri biashara.
Na labda watu wamerespond after how long baada ya kuwaelezea?
Hata ukipiga unaweza pata unamaliza even 1 hour 2 hours ndio watakuja, na tunapata kwamba hii inaleta shida kubwa.
Okay, kwa hivyo labda wito wenu ni upi kwa serikali?
Wito ni ya kwamba kama ni nini, kama kuna shida kwa line ya Kenya Power warekebisha, hata kama ni kuongeza ni transformer ingine waongeze nini transformer ili ile ni laini za kusambaza nini moto zisikuwe zinaathiriwa ovyo ovyo namna hii.